Okay, welcome back to Mteule Channel TV. Subscribe, like, share and comment. Kwa wale wote ambao mnanipa support, wacha Mungu akawabariki na asanteni sana kwa kunitia moyo mahali ambapo nimefika, hakika ni neema. Nashukuru sana. So wapendwa, siku ya leo kuna issue ambayo nimeiona na ni story mbaya sana inayozungumzia msichana ameuliwa huku Saudi. Okay, mimi nataka niwaambie all girls in Saudi ya kwamba ukitoka Kenya ukija huku unakuanga na nia kwamba unaenda kazi. And it is very sad watu wako wasikia kwamba umekufia Saudi ama umekufa na umekuja kuwatafutia. So kile ambacho ningependa kuambia ni hiki. Kuna groups nyingi ambazo huwa tunafunguanga. Mtu unakuanga ukifikanga kwa nyumba ya Mwarabu hivi, ujue pale hakuna babako, hakuna mamako, hakuna ndugu yako na wala hakuna dadako. Mtu ambaye uko nayo ni Mungu peke yake. Na ukumbuke hawa watu haukuzaliwa nao. Ni watu wako kivyao na wewe umekuja pale, umekuja kwa join as a family member. So kitu ya kwanza utaondoa ujeuri, utakuwa vile ambavyo watataka wewe ukue. Kitu ingine, kuna groups ambazo tunafungua. Na katika ile nyumba ukiwa mtangulishe Mungu mbele. Na ukiona any reaction zote ambazo hazikupendezi, tafadhali jaribu zungumze kwa group wenzako wakusaidie. Kama unaona haina haja ya group, jaribu upige simu kwa ofisi. Na kama unaona hata ofisi haikusaidii, jaribu upige ofisi ya Kenya. Na kama unaona ofisi ya Kenya haikusaidii, kuna watu wengi huku, kuna watu wengi huku ambao ukiwa unawasiliana na wao unaweza ukawalatu ukawaambia tafadhali niko in danger, naomba munisaidie. Utasaidiwa kabla haujauliwa. Na ni nini kitakachochangia mpaka uuliwe? Hapo kuna kuanga na maswali. Wapendwa, hao watu wana sheria na wanajua it is wrong to kill. But nataka niwaambie, ukiwa na Mungu, Mungu atakuwa anakutetea. Tusifike huko tukajisahau. Mara nyingi wanasema tusijisahau. Umeacha watoto, umeacha familia, umeacha kila kitu, umekuja kuwatafutia. Leo hii unatoka huku ukiwa kwa jeneza. It's very, very, very painful, my friend. Hizi magroups ambazo tunatengeneza, hizi groups zinasaidia. Tafuta kuwa friends na watu. Wauliza nifanyaje, kuko hivi na hivi, nifanyaje? Utasaidika mama. Isifike to an extent unauliwa, unatupwa. Watu hatujui. Kuwa na mtu hata mmoja unashare na yeye siri za ndani zako mahali penye uko. Soma hiyo nyumba ni nyumba aina gani. Usiwe mjeuri kwa hawa watu, maana ushafika, ni lazima utakuwa vile ambavyo wanataka, ili kuavoid haya mambo yote ambayo yanatokea. Tumechoka. Sad news, Kenyans. It's very, very painful. Inauma, inauma sana, tena sana. Ukiona yani umefika mahali, hata is better toroka, nenda kwa mapolisi, nenda msikitini. Yesu wanaweza wakafika huko wakakugeuka, lakini ni heri wakupate huko mbele mbele kuliko ukufie kwa nyumba. Please, hemu sikilizeni hiyo vile ambavyo inauma. It's very painful, very sad, very sad.
Tujichunge na tuwe watu wa kuomba. Mwambie tu Mungu ni wewe tu peke yako katika hii nyumba. Hao watu wao wanabadilika. Unaweza ukawaona leo ni wazuri, kesho wakabadilika wakakuwa wabaya. So wewe ni kuwa handle vile ambavyo wao wanataka. Usiwaonyeshe ujeuri. Sisi sometimes huwa tunafika huku tunakuwa wajeuri. Usiwaonyeshe. So long as unapewa chakula, unapewa mshahara wako. Wewe fanya kila ambacho unafanya. Ukijua kwamba hauko pale permanent, after all you are going back to your country. So don't show them that wewe sasa ndio wewe unajua sheria. No, uko katika country ya wenyewe, you must follow the rules. Unastahili ufollow. Wakikwambia lala, wewe fanya hivyo. Fanya hivyo, waangalie hao watu wanataka nini, wanapenda nini, na ni nini nikifanya kitawaudhi, ama wako hivyo, tunawaelewa. But sometimes inabidi kwa zile familia ambazo tuliziacha, inabidi tunyenyekee, inabidi tu tufanye vile ambavyo wanataka ili turudi nyumbani tukiwa salama. It's not easier. Okay, hebu sikilizeni hiyo.
A follower has just sent this story. This girl who is seen in the picture has also died. Now it's beyond understanding why killing someone. Killing a human being is killing all humanity. This is the Quran says. So there should be fear of God in the hearts, that she is also a human being like us. She also has children and family, and she also feel pain. She also can hurt. But we did not understand because we are intoxicated with money and wealth. But very close and very soon, we all will appear to Allah and will be asked dear for everything.
Mmesikia? Naomba tukutane pale comment section. Tukutane pale comment section tafadhali. Uniambie wewe kama mwana Gulf una feel aje? Na umeacha watoto, umeacha familia yako. Unakuja kukufia huku. It's very, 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 very painful, my friend. Let us pray. Tuombe. Tuombe. Turudi nyumbani tukiwa salama. Maana ni Mungu aliyetuleta, tena huyo huyo Mungu ndiye ataturegesha, hakuna mtu mwingine. And when you believe in God, Mungu atakuwa na kuprotect. Hata wakakuwekea sumu, God will protect you. Hata wakapanga kukutoa liver, God will protect you. Hakuna silaha kama Mungu. Haya, bye bye.